Hello, mambo vipi TZ, mambo vipi Tanzania, Director Masai hapa. So leo tutaenda kuongelea ni jinsi gani unaweza uka simple step za kufuata uweze kushuti harusi. Kama mtu una event kama harusi au send off, chochote kinachoendana na harusi, ceremony, sherehe zozote ambazo zinahusisha picha na video. So ni trick gani unaweza ukafanya? Okay, so wedding kama wedding zimekuwa na complication. Complication nyingi ni rahisi kuzisolve, zingine kidogo zinahitaji bajeti kuweza kuzisolve. That's why kukawa kuna vitu kama packages za kufanya wedding. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kwamba kila event ya wataalamu au watu wa filamu wanasema kila event ina, yani kila unapowasha kamera kufanya kwenye event yoyote, basi hiyo event ina namna yake itafanya ili iweze kukuumiza kichwa. Kwa hiyo ni kuangalia ni jinsi gani una minimize matatizo yasije kukukuta. Kwa sababu hiyo imekuwa ni kauli ya watu wengi wanaofanya, especially filmmakers, wanasema katika kila project itatafuta njia yake tu ya kukuumiza kichwa. So hapa tutaangalia ni jinsi gani ya kuepuka ili usije ukapata matatizo yoyote au chochote kikakutokea kabla ya kufanya wedding. So wengine tumeingia kwenye industry ya wedding, tulikuwa hatuna watu wa kuambia, hamna mtu anakuambia bana kuna hichi kuna hichi, unajikuta tu huko huko umeshaelewa ndani ya system. So okay, kitu cha kwanza kabisa kabla tujaelewa ni njia gani rahisi za kushoot wedding, kwanza inabidi uandae vitu vifuatavyo kabla ya kwenda kwenye project ya wedding. Cha kwanza, ukishaelewana na client wako, mkishakubaliana issue za price, so kinachofuata kitu cha kwanza kabisa ambacho ni cha muhimu, maana mara nyingi kuna wedding zingine unaweza ukapigiwa simu leo na baba na mimi nina wedding kesho. Ukiangalia na wewe una uwezo wa kuifanya wedding, lakini sasa muda wa preparation ulikuwa hauna. So cha msingi cha kufanya, kitu ambacho ni kikubwa sana kitakusaidia, kwanza jua location. Jua location ya kanisa kama ni wedding au kama ni send off, jua location ya ukumbi, jua na location ya sehemu pa kupigia picha. So hizo kuna vitu viwili, kujua location na kujua njia. So hichi ni kitu cha muhimu sana kwa sababu imeshatokea scenario nyingi. Unaweza ukatoka kupiga picha au umetoka kanisani haujui location ya kwenda kupigia picha iko wapi, mnaanza kupoteana, mwisho wa siku mnafika watu wamenuna. Na asilimia kubwa mazingira ya wedding kwa sisi Tanzania inavyofanyika, muda mwingi watu wanakuwa wamekaa njaa. So kwa mtu kukasirika ni very simple. Maharusi wanakuwa wamekaa njaa muda mwingi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya mistake ndogo tu wanakasirika, basi unakuwa umewaharibia siku yao. So kuepukana na mambo kama hayo, inabidi uweze kujua kila kitu, uwe on time, ili kama ni mtu anakasirika, akasirike kwa vitu vingine, asikasirike kwa ajili yako. Na kujua tu location ya kusaidia. So kuna kitu kinaitwa jua njia, jua location, jua na njia. So hicho inaweza kukusaidia kwa sababu sometimes unaweza ukawepo labda kwa sababu wedding inaanzia saluni. Sasa mkaanza saluni mkafanya kila kitu. So ule ndio muda kama kuna vifaa umesahau, nadhani saluni ndio sehemu sahihi ambapo unaweza kuanza kupiga simu mtu akakuletea. So isije ukafika sehemu umefika saluni alafu unashindwa kumuelekeza mtu akuletee kitu kama umesahau ama kuna nini. So saluni ni sehemu sahihi ya kutesti vifaa. Fanya ni kama umekurupuka, saluni itakusaidia, ni sehemu sahihi unaweza ukatesti vifaa ukafanya nini. Okay, na wengine wanafanyia labda kwenye hotel, kwenye nini. So ile pale ndio sehemu sahihi ya kwenda kufanya kuanza kutesti hivyo vitu vyako. Okay, kujua njia, kujua kila kitu. So kingine cha muhimu, kingine cha kujiandaa nacho ni kujitahidi kujua ndugu, jua ndugu za watu, hapo pande huu ni nani, huyu ni nani. Ukisha kujua ile itakusaidia kwa sababu kuna mtu mwingine kuna vitabia tabia, unaweza kujikuta mtu kakusemesha vibaya, ukamjibu vibaya, kumbe ndo baba wa huyo nani. Kwa hiyo kuna tabia zingine inabidi tuziache kama za kuongea vibaya nini pia, lakini itakusaidia kama tayari utakuwa ushawajua watu. Kwa hiyo jitahidi kudodosa dodosa, jitahidi kwa kadri ya uwezo wako kuchunguza na kujua watu. So sana sana wale wanakuwa wanakaga mbele, wanakuwa ni wahusika sana wakuu. Mbele dawati la benchi la kwanza, benchi la pili. Hata kama hujawajua, lakini kuwa makini sana na yale mabenchi yale ya mwanzo mwanzo, wale wanakuwaga ndo ndugu wahusika. Kingine cha muhimu ni audio. Kuwa na kifaa cha audio. So hizi nakupa tu ni kabla sijaanza trick za kutumia hizi, nakupa tu ni hints za mwanzo mwanzo ambazo ni za muhimu kabla hujaingia kwenye wedding, ukawa nazo. Audio itakusaidia. Sometimes unaweza uka miss footage na kamera, lakini ukiwa na audio inaweza kukusaidia. Unaweza ukaiba huku sehemu zingine ukajaza jaza ukapata video kazi ya watu ikawa imesimama. So audio ni kitu cha muhimu. Kwa hiyo make sure una zoom mic, make sure una nini, lakini wewe umecapture audio vizuri. Kuongea hapo, tumetoka saluni tunaenda kanisani. Okay.
So kwenye saluni nishaongelea. Okay. Saluni kama saluni, cha muhimu cha kufanya ni creativity zako mwenyewe utakazoweza kuzifanya. Saluni na pre-wedding, hizo ni creativity zako unaweza kuzifanya. Kama unaweza ukapiga picha, ukashuti na video, it's okay. Saluni sana sana kwa upande wa kike ndo wanapendelewa sana saluni kwa sababu kuna makeup, kuna nini. Kwa upande wa kiume wengine wanafikiria tu wanavaa, wanafanya hivyo. So upande wa kike saluni, shuti makeup, shuti nini ya hivyo, piga pia na picha. Lakini wengi hawapendi kupigwa picha kabla hawajafanyiwa makeup. So after makeup piga picha za bibi harusi na bwana harusi anapokuwa anavaa nini, hivyo unaweza kupiga. Lakini kuwa na creativity yako, kwa sababu wengi tuna shoot video zinafanana. Kwa sababu kuna shot moja naonaga wakiwa wanafanya preparation za kwenda church, unaona wengi wanashoot kuanzia dirishani, sijui wanaangalia dirisha. Ile shot naona imekuwa common sana, shot nyingi za dirisha, yani unakuta ukiona wedding mtu yuko dirishani, sijui kwa nini, lakini na sisi pia tunaigana, watu wanaigana sana. Shot nyingi unakuta zimeanzia dirishani. So unaweza ukafanya creativity yako anyway yoyote. Creativity ni uwanja mpana, ukashuti mwenyewe unavyoweza, like, as long as kitu kiwe kizuri, sio ukashuti vitu vya ajabu, labda watu wameanzia chooni huko sijui wapi. So creativity yako ni kitu kizuri. So fanya kitu kizuri, creativity, tusiwe vitu vile vile. Yaani mtu akiangalia wedding hii na hii anaona kama zinafanana, shot zile zile tunaigana. So I think creativity ni kitu cha muhimu. Okay, after saluni tunaenda church. So kanisani kitu cha muhimu kabisa kikubwa ni mahubiri na pete, kwa sababu ile wedding bila pete unakuwa umeharibu kazi. So kwenye kushuti vitu vya muhimu ni pete, lakini pia inabidi uulize. Kwa hiyo kuwahi location, kuwahi kanisani ni kitu cha muhimu sana. So unawahi kanisani, unauliza bana kuna nini kitafanyika. Maana makanisa yametofautiana. Kuna kanisa tulienda kabla ya ibada, I mean kabla ibada haijaanza, anamkabidhi kwanza dada yake kwa jamaa anayemuoa. So kama ulikuwa ni mtu ambaye umezoea bana kuna mahubiri kuna nini, ukachelewa ukasema nasubiria mahubiri, ina maana hii moment ya mwanzo ya kaka kumkabidhi mtu unakuwa umeimiss. So kama inawezekana umefika kanisa ni mgeni, hujui taratibu za hizo kanisa, ni vizuri ukauliza before. Kama umewahi sasa unaweza kuuliza bana hapa wedding inakuwaje, atakwambia bana katikati ya wedding tuna ngoma, katikati ya nini, kwa hiyo utakuwa ushajipanga, au kuna hichi kinafanyika au kuna nini, au before kuna 1 2 3. So cha msingi ni kuwahi kujua mtiririko wa kanisa, kuuliza hata kwa nani, kwa makatekista, kwa nani, kuna wale watumishi wa kanisani wanaweza kukuambia. Sio mbaya ukionekana kama haujui, lakini lengo ni kupata kitu kizuri. So usifike kanisani kwa watu ukajifanya unajua. Na kuna makanisa mengine ikifika muda wa baba ni tukio fulani linafanyika, hawataki kuona mtu amesimama kwenye kamera. So inabidi uwe umejua hizo taratibu za makanisa, kwa sababu unaweza kufika pale na kamera yako ukaambiwa utoke nje au ufanyaje au ukakae. Ni muda, kuna muda fulani ukifika, sana sana makanisa ya Roman, kuna muda wa mageuzi, wanaita mageuzi. Ikifika pale inabidi muache kamera. So kama unakuwa umeshajua, unajua muda ukikaribia, unategesha kamera yako na rekodi, unaenda kupiga magoti, ikishamaliza pale unarudi una. Kwa hiyo kuna vitu fulani ndani ya kanisa inabidi umeshavijua. Then audio iwepo. Hivyo ndio vitu vya muhimu. Na kingine kanisani, kanisa ni sehemu pa ibada. Tunaongelea tu kanisani, kuna misikiti, kuna nini. So kama umeenda ni ndoa ya Kiislamu, umeingia msikitini, umefanyaje? Kila sehemu kuna mipaka yake. Kupita pita sio vizuri, ile zile movement zinakuwa movement nyingi, ile sio vizuri. Kwa hiyo inabidi ujue, kwa mfano Waislamu wakiwa na swali ukapita mbele yao, nadhani ile ni kosa. Wanakuambia kama wanasema kuna vitu umeviblock, amini sio ni baraka sio nini, lakini wenyewe wanaelewa ni nini. Kwa sababu anapokuwa mtu ana swali hivi, huwezi pita pale mbele na kamera yako na unapita mbele yake. Hiyo kwa hiyo inabidi utafute njia. Kila kanisa lina mipaka yake, kila imani ina mipaka yake. So kuwahi katika kanisa au katika msikiti ni vizuri ili uweze kujua taratibu na uweze kupata kitu kizuri. So kuepusha complication, maana unaweza kufanya jambo ukashangaa umestopishwa hapo na mchungaji au na nani akakutoa kwenye mood. Ukiangalia wewe umelipwa ufanye kazi lakini umestopishwa, umefanyaje, na mwisho wa siku unanuna, haurekodi, ukiulizwa nini watu kamati haiwezi kukuelewa, unaambia bana mimi nimesimamishwa sio na nini hivyo. So kingine ambacho ni cha muhimu sana nilisahau kuanzia mwanzo ni vaa vizuri, kwa sababu ni kazi ya watu. So inabidi uvae vizuri, watu wote wamependeza, haiwezekani unafika pale na sijui umevaaje, miguu imechanika chanika nini, no, so vizuri. So smartness nayo ni kitu cha muhimu sana. Smartness ni kitu cha muhimu. Kama unaona kwenye timu yako kuna watu wamevaa vibaya, kuna nini, ni better ukawaambia wasubiri nje au wafanyaje, lakini kuvaa vizuri ni kitu cha muhimu.
So key point nyingine ya muhimu sana ni smartness. Smartness ni kitu cha muhimu sana especially kwenye issue za wedding. So kuna watu wanafika wedding wamevaa bukta, masuruali ya kuchanika. Unajua kamati wanavyokuwa wanakabidhi watu kazi hawajui tabia zao, bahati mbaya wengine wanakabidhi tu kwa sababu wanajuana. So smartness ni kitu cha muhimu. Mtu asije ukafika kwenye wedding pale umevaa vibaya, masuruali yamechanika au marasta sijui yamekaaje. Kidogo inakuwa sio kweli. Tunaenda location sasa. After church tunaenda location kupiga picha, kufanya nini. So location pia kule kinachofanyika ni creativity yako. So creativity yako ina matter. Location ukiwa kule fanya creativity zako, fanya nini, it's okay. Location kikubwa, changamoto kubwa inakuwaga ni njia. Watu wengi wanapoteaga sana kutoka kanisani kwenda location. So utarudi kwenye key point ya kwanza kwamba njia inabidi uifahamu vizuri. Alafu kingine usafiri. Usitegemee sana usafiri wa bibi harusi au bwana harusi. So make sure hata una bodaboda wako au una nini au una bajaji ambayo itakufikisha pale na uwahi kutoka kabla yao. So after shooting za location, kuwahi kutoka ni muhimu, maana ukumbini kuna vitu vingi, kuna kuseti taa, kuna kuseti nini. Kwa hiyo mpiga picha unapokuwa umechelewa kidogo unawapa watu wakati mgumu. So bodaboda ni moja kati ya nani muhimu sana, au bajaji. Sometimes unaweza mkatoka location mko na gari, foleni ikawakwamisha. Lakini kama mna bajaji au mna bodaboda mnawahi kufika. So trick ndio hiyo. After picha, why location? Au kama una timu umewagawanya watu, basi wawahi ukumbini wakakusaidia kuset hivyo vitu. Kitu cha muhimu cha kufanya ni kuwahi ukumbini, kuweza kushoot arrangement ya vitu, mapambo yalivyokaa, maana bibi harusi sometimes na bwana harusi hawana muda wa kuwahi kuangalia mapambo yamekaaje. So unapokuwa umewahi, umeshoot zile, wanapokuja kuona kwenye video yao kidogo wanapata picha ilivyokuwa. Then kwa sababu umetoka location ya kupiga picha, haukuwa na muda wa kuchaji vitu. So ndio muda wa kuwahi kuchaji baadhi ya betri zile za backup, wahi kabisa mapema chaji, alafu then fanya kitu kingine. Then kama inawezekana mnabeba vitu vya kula kabisa, ukifika mnakula, mnafanyaje, au kama ni nguo mnabadilisha zingine za kwa sababu smartness ni kitu cha muhimu. So unaweza mkawa mna nguo labda za huku na nguo za ukumbini, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri as long as mpendeze tu. Then after there tunaanza sasa wedding yetu. Unakuwa tayari umeshajipanga, umeshajua unafanyaje, kifaa gani kinachaji, kifaa gani hakina. So kidogo inakuwa inakusaidia. So kitu kingine unapokuwa kwenye harusi inaanza sasa. So harusi inapokuwa imeanza, capture kila kitu, make sure audio inafanya vizuri, tembelea, angalia audio devices zinafanya vizuri, yeah, okay. Then unaanza. Then kuwa na backup. I mean kadi kama ziko chache, make sure zingine zina copy huku unafanya kazi, kwa sababu umetoka kanisani, umetoka wapi. So unapokuwa unaanza wedding usije ukachanganya vitu pale. So cha msingi tu ni kuwahi na kucopy, kufanya nini hivyo. Then kitu cha muhimu kingine ni kuchunga tuache tabia zingine ambazo sio nzuri. Kwa mfano upo kwenye wedding inapita sijui nyama, umeshashangaa nyama, umeacha kushuti kidogo. Unajua unapokuwa umesimama watu wamekaa, kuna watu wengi wanakuangalia kama mpiga picha au nini. So kuna vitu vingine, au unakuta mpiga picha amelewa, mpiga picha sijui umeshakunywa pombe, umeshalewa, unaacha kupiga picha. Unashangaa watu wanauliza picha, watu washamaliza kutoa zawadi na kutafuta mpiga picha huko wapi, mpiga picha hata haonekani. So tabia kama hivyo yani sio vizuri. Au unakuta mpiga picha mwingine kavaa tinted. Hivi huko kwenye event usiku umevaa tinted, hizo picha unaonaje? Yani huo mwanga una ubalance vipi na umevaa tinted? Yani kuna usharobaro fulani hivi. Anyway, tutakuja kutoa video nyingine kuelezea ni vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kutokufanya. Lakini so hivyo ndio vitu ambavyo vya kuepuka ili uweze kufanya kazi ya watu vizuri. So ni kustick chance, yani ni vizuri sana mfike mmeshakula mmeshiba. Na kama mtapata chance ya kula basi mle mapema. At least mle, msipende kula watu wa mwisho, maana watu wakishamalizaga kula wanaendelea, hawajui kama nyie mmekula au hamjala. So hiyo haiwahusu. Then mnapokuwa mmekula, kumbukeni kabisa hamna share yenu. Yaani hiyo inabidi mkuweke kichwani kwamba wapiga picha hamna share yenu. Kwa hiyo pale ni kujiiba, kwa hiyo mnajiiba mnakula. Japo kwa wengine wana petipeti nini, lakini unatakiwa ujue bana. Kwa sababu mtu mwingine aliyekulipa yani anaona kama ukila kama unafaidi sana. Watu wengi wa wedding ndivyo wanakuaga, wanaona kama, lakini hii sio kesi. Inabidi wewe umeshajipanga, umeshaelewa kila kitu. So unapokuwa huko ukumbini, make sure kama ni kula unawahi kula. Mnakula mapema hata kama umesimama, make sure umekula, umemaliza, umenini, as long as kazi ya watu imeenda vizuri. Yani priority iwe kazi, priority sio kula.
Kwa sababu tumeona hata kwenye nani zingine huko eti si mpiga picha amedelete, mpiga picha kadelete kazi mara baada ya kunyimwa chakula. So kwa sababu kuanzia asubuhi uko nao mpaka jioni uko nao. So kama unapata chance ya kula, hata kama ni saluni au ni mko location after location, mmewahi mmepata chance ya kula, hata kama ni nini, biskuti mmenunua, mkate nini, make sure mnakula mapema kabla ya hao watu wengine, ili mfanye kazi vizuri kuepuka matatizo kama hayo. Then kaa ukijua kabisa priority sio chakula. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kazi priority sio chakula. Make sure unafanya kazi ya watu vizuri as long as amekulipa, au labda kama mlikubaliana malipo ni chakula, hapo sawa. Kwa sababu you never know mlikubaliana ni labda mwingine anakuambia njoo nipige picha nitakupa chakula. Kama alikwambia nitakupa chakula, so labda umalize kazi zenu ukamdai chakula. Maana vipi akikupa chakula afu umeharibu kazi yake kwa sababu ya kuhangaikia chakula. Nadhani kuna njia nzuri za kufanya. So kwa kifupi hivyo ndo wedding inaweza ukaandaa na ukaepuka matatizo. Matatizo mengi yanatokana na kutokuwahi. Kutokuwahi na kutokujua njia. Hiyo ndo changamoto kubwa ya wedding. So about vifaa ninavyovirecommend sana sana, ama kamera ninazozirecommend sana sana, kamera ambazo sana sana kuna NX, Sony zile NX zile za video. Nadhani zile ni kamera nzuri sana kwenye video kwa sababu unaweza ukapata wide ukapata na close up. Kwa kamera ya video NX itakusaidia sana, inaokoa sana ile kamera. Sio kama kamera zingine hizi ndogo ndogo zinawahi kuisha charge. Ile nadhani ni kamera nzuri sana kwa kufanyia wedding. Tutakuja kuireview pia. Then kwenye picha ukipata kamera yoyote yenye lens ya wide na close up kidogo inaweza kukusaidia, ama lens ya 50 inaweza kukusaidia. So sana sana watu wengi naona wanapiga picha na Canon. Nadhani Canon ni kamera nzuri pia. Zina rangi nzuri. So Canon ukipata na 50 yako nadhani unaweza ukamaliza wedding. So kuna video na kuna picha. So teamwork ni kitu kizuri, huwezi ukafanya vitu vyote mwenyewe. Japo tumeona huko kuna mafaza wetu huko wako na kamera, mtu yuko na Nikon anashoot video anapiga picha. So it's very dangerous kwa sababu chochote kinaweza kikatokea, huwezi kufanya kazi yote mwenyewe. Lakini japokuwa hapo tumewaona wengi wanafanya hivyo. Nadhani pia bajeti waliopewa. Nakuta mbabu ana kamera kamoja, ana switch huku anarudi huku. Jamani, teamwork ni kitu kizuri ili upate kazi iliyonyooka, audio imesimama. Nadhani teamwork ni kitu kizuri. So till next time, Director Masai, usisahau kucomment, kulike, kusubscribe. Pia kama kuna mwingine ambaye anafanya hizi vitu, anatamani kujua wedding inashutiwaje nini, so preparation za muhimu ndio hizo hapo guys. So usisahau kushare, mtumie na mwenzako au kuna ndugu yako nani.